Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kwanza nampongeza sana rais wetu wa Zanzibar kwa hatua aliochukua ya kwenda kutia nini kuwapa mkono wa pole ndugu zetu wa India kwa kumpoteza waziri mkuu wao ambaye alikuwa yule ni kabila letu, na bahati alipotembelea Tanzania mwaka 2012 nakumbuka tulionana tukazungumza kilugha na alifurahi sana kuonana naye aliponiona mie, na akasema, India wewe nakufahamu, wewe ni mtoto wetu. Kwa kweli nafasi ile ilinifaraji sana, na hivi juzi tu balozi wa India aliniomba niende nikasaini kitabu cha maombolezi, na kwa bahati nilibahatika kwenda kule nikatia sahihi yangu ya kumpa mkono wa pole serikali ya kwao pamoja na familia ya Mheshimiwa Manmohan Singh ambaye alikuwa waziri mkuu wa India. Unajua, kwa kweli napata nafasi nyingi za kwenda hasa hasa serikali ya India. Nakumbuka mwaka 2014 Spika Punjab alinialika na kuna barua nimeletewa kwa mkononi kwamba kuna diaspora ya Mapanjabi. Sisi ni Mapanjabi asili yetu. Kwa hivyo kulikuwa na Mapanjabi wa dunia nzima wanakutanika pale Punjab, mji wa Chandigarh, na kuzungumza maendeleo mbalimbali ya sehemu walizotokea. Nalifikiria wakati ule ingelikuwa nafasi nzuri kwangu mie kama kiongozi mstaafu kwenda kule, kwenda kuizungumzia Zanzibar, shida zetu ambazo mara nyingi tunazungumza matatizo ya kitalii, kuna shida ya kilimo, kuna shida ya masuala mengi tu ya viwanda na kadhalika. Nikifikiria ningepata nafasi ile ya kwenda, ningeweza kupenyeza haya maswala kirafiki na hatimaye labda ingezaa mpango mzuri zaidi wa kusaidiwa Zanzibar. Kwa kweli mimi kama kiongozi mstaafu hatuna uwezo kusafiri. Nilijaribu kwenda kwa viongozi wangu wa serikali, lakini kwa bahati mbaya niliambiwa kwamba hatuna uwezo, na shida yangu ilikuwa ni nauli, nipewe na speech kidogo ya kwenda kusema kule. Na hii ilijumuisha Mapanjabi wa dunia nzima pale. Nakumbuka alihudhuria mpaka waziri wa ulinzi wa Canada ambaye ni kabila letu, na watu kutoka sehemu mbali. Yani nikizungumza hivyo maana yake watu walitokea Australia, Uingereza, Marekani, sehemu mbalimbali za Afrika ambao wako kabila letu ambao wamepata nafasi ya kuongoza katika nchi zao. Mbio langu kubwa ilikuwa kwenda kwenye ofisi ya rais. Nikaona kule labda nikienda nitamtengenezea naye mazingira mazuri. 2014 wakati huo nakumbuka Dr. Shein, nimeenda kwa husika kule nikapeleka barua yangu ya maombi, lakini ikaonekana kwamba kama Ikulu ilikuwa haina mfuko huo wakati huo. Kwa hivyo mimi nikakaa pembeni, na baada hapo tena napata mialiko midogo midogo tu ya hapa na pale. Kwa mfano inapokuja hivi karibu nalikuja spika wa India, nilialikwa Dar es Salaam, nikaenda nikaonana naye, tukafanya mazungumzo kidogo. Zinakuja meli zao za Wahindi za kivita, tunaalikwa, tunaenda kuzungumza nao vile vile. Na bahati nzuri huyo mwambate wa jeshi la India katika Tanzania vile vile ni kabila letu ambaye alikutana naye na tunakutana naye, tunawasiliana na tunapeana salamu za mwaka mpya na kadhalika. Kwa hivyo tuna uhusiano mzuri, na kwa upande wengine wao wanaona ufahari kwamba mtu mwenye asili ya kwao wa kiongozi katika nchi kama hii, na kwa kweli hiyo ni faraja sana, na najisikia vizuri kwa jimbo letu la Kikwajuni, najisikia vizuri kwa nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.